Bado ana mpango na akili ulizonazo, hata kama wengine wanakudharau, lakini Bwana ana mpango na wewe. Akili yako hata kama wengine hawaisikilizi, bado Mungu ana mpango na akili zako. Wako watu wamekufa wana akili sana, lakini hawapo. Mbona wewe uwepo? Iko sababu, iko sababu. Lazima uanze kuona hatua nyingine. Usikate tamaa kana kwamba dunia imeisha, kwamba dunia imekuacha, kwamba ndio basi umebaki peke yako. Bado Mungu yupo na kesho yako ipo. Bado Mungu yupo na chakula chako kipo. Bado Mungu yupo na hela yako ipo. Bado Mungu yupo na mavazi yako yapo. Hata kama sasa hivi unaona kama hauoni, Mungu bado yupo na uhai wako upo. Bado Mungu yupo na kesho yako iko. Mungu yupo na utajenga. Mungu yupo atakupa tumaini zuri. Mungu yupo atakupa hela. Mungu yupo atakupa maisha mazuri. Yeye ndiye faraja ya kweli kwenye maisha ya watu. Wewe mpe nafasi jioni ya leo. Wewe mtazame yeye peke yake, ataachilia faraja ya kweli jioni ya leo. Hali ya kulialia itaondoka. Ukimpa Yesu maisha yako, ataenda kutengeneza jambo jipya katika maisha yako. Haleluya. Sijajua kama unanielewa vizuri ya kwamba Mungu yuko kwa ajili yako. Dereva wako yupo. Usijikatie tamaa kiasi cha kujikana mwenyewe wakati aliyekuumba.